Tulisikia mwanzo kwamba watu wana uwezo wa kununua viewers YouTube. Lakini Vevo ni ngumu sana kwa sababu wale jamaa wako serious sana kwenye biashara yao kiasi kwamba inapelekea pia mtu ambaye anayekwenda kule akawa ameriski sana kuliko angebaki katika akaunti yake ya kawaida ya YouTube. Ni nini kipo hapa? Yaani hii technique na hii biashara mnaifanyaje? Faida iko wapi?
Vevo iko more advanced wanasema, sababu ya kwanza quality yake unaipata ya mwenyewe, ukiangalia Vevo unaona quality iko vipi, yeah. Na vile vile wale wako serious sana tofauti na YouTube. YouTube nadhani imevamiwa na watu wanaweza wakaweka robot mle ndani wakawa na jiview tu, zinaongezeka tu, zinaongezeka tu, zinaongezeka, watu wanaweza kufanya hivyo.
Anaangalia.
Kwa hivyo kule Vevo haiwezekani kwa sababu watu na kazi zao wanajua jinsi gani kwa sababu lazima watoe mpunga, unaelewa? Lazima walipe. Kwa hivyo sio waende tu unalipa watu ndani watu wajiview na matangazo na nini, wana matangazo yao ambayo ndio wanawalipa na nini. Kwa hivyo hawataka kuingia sana, wako serious zaidi.
Kwenye yale matangazo yao kuna gaiwa percentage yako lakini.
Of course ndo mpunga wangu unapotoka pale.
Ah, okay. Oh, yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia viewers ambao kwa sasa kwenye video yako wako milioni 1 na kitu kama almost milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2, yeah.
Kwa hiyo tunazungumzia pesa ndefu sana hapo.
Wewe unajua mimi siwezi kusema. Lakini mpunga ya of course, pesa ndio ndefu. Yeah, ndio.
Alafu natoka aje mwanzoni kabisa kulitambaa mtaani na tukasema hii imevuja. Sasa hivi mtandaoni kuna ngoma yako, kuna Patoranking. Hii ilivujaje? Ya aje ilivuja Nigeria?
Nyimbo ya Patoranking
Mm?
kuna kipande kidogo kile.
Mm.
Yeah. Kile bwana.
Ilivuja au iliachiwa ndio ilikuwa maybe ndio ilikuwa target ya ngoma kutoka?
Hapana, hapana.
Mm.
Ile nadhani of course sijui sababu, lakini kiukweli ilitakiwa ifanyike nifanye Patoranking na bado haijaisha wala tulisusa kidogo.
Umeifanya kwa Abidadi?
Tulisusa kidogo.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu tayari ishata kitu kingine.
Oh, yeah. Abidadi analalamika kwamba umeacha ngoma pale, ndio maana nauliza hili kwa sababu nahisi yeye ndo aliachia kilichovuja.
Of course nilimcheck kwenye simu Abidadi. Nikamwambia vipi, mbona nasikia nyimbo? Akasema hapana, sio mimi. Kwa hiyo sitaki kuliongelea hilo kwanza. Tena navyo.
No, yeah.
Mambo ya Abidadi.
Niambie kidogo kuhusiana na King Music, kwa sababu tumesikia una vijana na una utaratibu wa kufanya kitu kama hicho.
Kings Music bado kazi haijaanza rasmi kwa toka nimerudi kiukweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilitakiwa nimalize kwanza, niweke sawa vijana. Unajua kama wakiwa kambini, nataka wakitoka kuwa kutoka kwa mtu ambaye anafanya mziki mzuri. Mimi naamini nafanya mziki mzuri.
Yeah.
Sitaki sasa vijana wangu pia wanakuja kufanya mziki ionekane tu kwamba hawa wanamwiga baba yao, huyu kila mtu ana mziki wake. Sijui umeelewa? Na kwa kujitahidi zaidi ni kwamba nahakikisha kweli wanafanya vizuri. Kila msanii nilikuwa naye ana talent, kuna wapya kabisa ambao hawajasikika kabisa. Kwa hiyo ni kiukweli ni kwamba focus yangu ni kwamba nionekane kwamba nasaidia vijana, lakini vile vile wana talent ambao wanafurahisha watu.
Haya, sawa. Kuna dada mmoja anaitwa Anna Sombida kutoka hapa East Africa Radio. Anapenda muziki wako na amenitumia swali lake, amesema tafadhali naomba umuulize King Kiba. Yeye anataka kufahamu kuhusiana na mpenzi wako. Huyu ni mtoto wa kike. Swali lake pia limekaa kidemdem. Sema muulize mpenzi wake wa sasa ni nani, kwa sababu tulijuaga ni Jokate. Alafu kama hatuelewi hivi nini kinaendelea,
Siwezi kumtaja.
ila sio Jokate.
Labda hapo pazuri sana.
Of course sio Jokate.
Okay.
Of course sio Jokate. Yeah.
Haya, nadhani atakuwa ameridhika huko alipo. Kuna maswali ya wananchi inafaa tuulize kadhaa.
Yeah.
Yako mengi sana.
Fanya
Anasema ni aje mjukuu, natoa pongezi za dhati kwa King Kiba kwa kutuletea hii ngoma ya Seduce Me. Ni ngoma ya moto sana, imetokea kuvunja rekodi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ilipata viewers milioni 1 ndani ya saa 38. Haijawahi kutokea kwa Afrika. Ilitokea kwa Wizkid, lakini hakuwa peke yake, ilikuwa na Chris. Alikiba ndo kanyoosha records kuntu ndani ya Afrika. Nampongeza sana Alikiba na tunajipongeza sisi wapenda muziki mzuri, na mpaka sasa tuna viewers zaidi ya milioni 2. Na Anaitwa B4Real, producer B4Real amenitumia message. Hongera sana, shukran pia kwa swali lako. Maana hizi ni pongezi, si swali.
Oh yeah.
Haya, anasema Seduce Me before haijatoka nilikuwa naichukulia poa poa, ila ilivyotoka du imekuwa pasua kichwa.
Asante sana.
Festo Mapanga kutoka Dodoma anasema anaiwakilisha wazao wa Uni Dula, muulize King Kiba, je, timu zinajenga mziki au zinabomoa? Maana sasa hivi kuna timu Kiba na timu Mondi. Sasa je, anavyoona zinajenga au zinabomoa?
Mi sidhani kwa sababu najaribu sana kuambia mafans wangu kwamba sishindani ili haya mambo yasije kana madhara yoyote. Kiukweli sio tunawaambia ni kweli sishindani. Kwa hiyo hii ni labda ni raha yao wenyewe wanaona, na vile vile nahisi kama inachangamsha, inawachangamsha, wanafurahi nini na nini, lakini sisemi kwamba ninaisupport, sisemi kwamba sisupport.
Shabiki anaitokana biashara.
Iache iwe ama mashabiki wanaotupenda na wajua wachache ambao wananifikia, umeelewa, lakini wengi siwajui.
Yeah.
Kwa hivyo siwezi kuwakataza eti waache kufanya hivi vitu, huwezi jua, kila mtu anafanya kwa mapenzi yake.